Kabisa mzima.
Mzima.
Congratulations kwa dili kubwa ambalo umelipata kwa Gwalabet.
Asante sana. Asante sana.
Feza ni mtu wa michezo,
Kidogo hapa na pale mpira.
na unawaambia nini Watanzania na watu wanaopenda Gwalabet kama balozi?
Sana sana naomba wajiunge na Gwalabet kwa sababu ina advantage nyingi sana. Nadhani ni sehemu pekee ambao unaweza uka bet for free kwa siku 7. Umenielewa eh? Hapo kama una kahela hela, una kanini, una uwezo wa kubet for free kama ni mtu mgeni. Na baada ya hapo, unajua mara nyingi tuna bet alafu usiposhinda ndo bye bye. Hii haina bye bye, ina points. Kwa kila unapobet unakuwa unaweka points, points zinakusanya. Alafu mwisho wa wiki kuna watu ambao wanashinda milioni kila wiki. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza tuko very unique, tuko kitofauti na wote tunaweza kusema ni washindi. Yeah? Yeah.
Unadhani kwa watu ambao wanasema labda FezaKessy kuwa kwenye Gwalabet ni kwa sababu ya vile trend alizokuwa nazo?
Nadhani sana sana tuzungumzie Gwalabet.
Unaweza pia ukawaambia watu pia, kwa sababu watu wanataka kufahamu.
Gwalabet ndio maana. No, Gwalabet ndio maana tuko hapa. Umeelewa eh? Kwa hiyo tusizingatie sana watu wana comment nini. Baada ya hapo acha tuende tukasome comments zao. Kwa sasa hivi tuzingatie.
Gwalabet. Na wewe kuishi nje ya nchi mara kwa mara, na hapo unafanya Gwalabet, unahakikishia nini Watanzania kuendelea kufuatilia hiki kitu?
Yeah. Yeah. Sihitaji kuhakikisha chochote, mimi ni Mtanzania, naishi Tanzania. Kusafiri kwenda na kurudi ni vitu vya kawaida, lakini mimi hapa ndo nyumbani na hapa ndo brand ambassador ya kwanza hii ya mwaka huu 2023, mwaka umeanza vizuri. Kwa hiyo tuwe pamoja, tushinde kwa pamoja.
Maneno mengi yamezungumziwa, tunataka tufahamu kidogo, usituache. Kuna vitu vingi sana vimezungumziwa, kwamba FezaKessy alikuwa kimya kwa muda mrefu, amekuja kufanya video na Harmonize ya wote, ameenda sana mjini, ya of course ulienda sana mjini, na hiko kitu ndo kimeonekana kwamba kimekupa wewe kiki kubwa sana na watu wanataka kufahamu.
Yeah.
Je, Harmonize ulivyoingia Tanzania ulikuwa kwenye mahusiano naye, labda unaweza kuaminisha watu?
Naomba muulize Harmonize. Asante.
Rayvanny,
Naomba mnaweza pia mkamuulize. Thank you.
kwa sababu tunasema imeenda mjini sana, of course mpaka umeachia ngoma yako ndio imekupa kiki sana. So Watanzania wanataka kufahamu, je, kwa ulivyokuja tena?
Watanzania wanataka kufahamu au wanataka kufahamu. Kwanza mimi ni mwanamuziki wa siku nyingi na ninajulikana kwenye muziki. Tukiachana na mambo ya Big Brother, najulikana kwenye muziki. Kwa hiyo nadhani ningekuwa labda sijulikani au sina kazi zangu, watu wasingezungumzia. Right? Ingekuwa tu ni video vixen mwingine labda isingezungumziwa. Kwa hiyo ningependa pia kuwa kuna ile respect kwamba mimi ni mfanyakazi na ninafanya kazi ya usanii na respect iwepo. Yeah.
Tunasema hivi kwa sababu hao watu wawili wako kwenye trending na pia
Mimi siko hapa kuongelea watu wawili, niko hapa kuongelea Gwalabet.
I see.
Upo hapo eh? Aha, sana sana labda tukawahamasishe na hao wabeti.
Obeti.
Ndio cha muhimu eh. Yeah.
Okay, fine. Bana, huyu ilikuwa ni FezaKessy. Of course tunafurahi sana kuwa naye.
Thank you so much.
Okay.
Asante.
Yeah.